No estás solo.
Puta facho de mierda.
Lucho no está solo, carajo. Lucho no está solo. Lucho no está solo, carajo. Lucho no está solo, carajo.
Kamanda wa jeshi la Bolivia aliyeongoza jaribio la mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Rais Luis Arce amekamatwa. Ofisi ya mwendesha mashtaka imetangaza kuanzisha uchunguzi wa makosa ya jinai dhidi ya Jenerali Juan Jose Zuniga ambaye aliweka mamia ya wanajeshi na magari ya kivita katika ukumbi mkuu wa jiji la La Paz akitaka mabadiliko ya serikali. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Rais wa Bolivia Luis Arce ameonekana kushinda jaribio la mapinduzi ya kijeshi lililoongozwa na mkuu wa majeshi Jenerali Juan Jorge Zuniga ambaye alituma mamia ya wanajeshi na magari ya kivita katika ukumbi mkuu wa mji wa La Paz akitaka mageuzi ya uongozi. Kifaru kimoja cha kijeshi liligonga mlango mkuu wa ikulu na wanajeshi kuingia katika majengo hayo, lakini baadaye rais wa Bolivia Luis Arce alitoa hotuba kupitia mtandao wa kijamii ndani ya ikulu akikataa kuondoka madarakani na kumteua kamanda mpya wa majeshi. Viongozi kutoka Amerika ya Kusini walilaani jaribio hilo la mapinduzi nchini Bolivia. Rais wa Chile Gabriel Boric amesema anaiunga mkono serikali ya Rais Luis Arce.
Estamos absolutamente alineados.
Tunaungana kabisa kutoka jimbo la Chile katika kutetea demokrasia nchini Bolivia. Pia tunalaani jaribio la mapinduzi. Tunatoa wito kwa taasisi ili kuweza kufanya kazi ili katiba iheshimiwe, sheria ziheshimiwe. Tunatumai kuwa hakuna aliyejeruhiwa na kwamba serikali halali ya Rais Luis Arce inadumishwa na inaweza kuendelea na mamlaka aliyopewa na watu wa Bolivia, na tunaiunga mkono serikali ya sasa ya Bolivia ya Luis Arce na tunalaani jaribio hili la mapinduzi.
Condenamos este intento de golpe de Estado.
Wanajeshi hao waliojaribu kuipindua serikali waliondoka katika ukumbi wa La Paz saa chache baada ya kujaribu kuivamia ikulu.
Con el pueblo boliviano y con la democracia en nuestro país. Vamos a batallar, vamos a litigar, no serán procesos fáciles, pero vamos a garantizar el derecho a la no repetición del pueblo boliviano y que se sentencien a estas personas que han tenido la osadía de generar una seducción de tropas, de generar un alzamiento armado, de atentar en contra de la vida del presidente y el vicepresidente de este país y en contra del pueblo boliviano. Los delitos por los cuales fue aprehendido esta persona no son suficientes. Desde el Ministerio de Gobierno vamos a realizar los requerimientos correspondientes para que se amplíen los verdaderos delitos por los cuales este sujeto debe pagar en un centro de reclusión.